Leo ni siku ya kuzaliwa, namzungumzia Steve Nyerere ambaye yeye ni mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Siku hii ya leo Steve Nyerere ametoa msaada wa Tanzania shilingi milioni 2 pamoja na mazulia ya kufanyia ibada katika msikiti wa Al-Masjid Mtakuja kule Kunduchi jijini Dar es Salaam. Sasa ni kitu kizuri kwa kitu ambacho amekifanya Steve. Of course huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amejaribu kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa utofauti kwa kwenda kutoa shilingi fedha taslimu shilingi milioni 2 pamoja na mazulia kwa ajili ya kuswalia kwenye mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
Sisi wote ni Watanzania, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bahati nzuri mimi birthday yangu imeshuka siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nikasema sifanyi chochote, ni ibada. Na ibada yenyewe kuna mawili, kuna ibada ya wewe mwenyewe na kuna ibada ya kushirikisha watu. Kwa hiyo nikaona kwamba ni jambo jema nifanye ibada na majirani zangu, nifanye ibada na ndugu zetu ambao wapo katika mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo tutatoa hiyo busati zote za humu ndani na tutatoa milioni 2 itatolewa sasa hivi hapa. Hiyo milioni 2 kwa ajili ya kuongeza hapa tofali, kuchangia na ujenzi wa msikiti. Na vile vile tutaendelea kuwa tunawasiliana. Kama kuna vitu viko ndani ya uwezo wetu, tutaendelea kufanyaje? Kushirikiana kuhakikisha msikiti huu unakwisha na waumini wenzetu wanaswali sehemu salama nzuri. Kumwomba Mwenyezi Mungu napo kunahitaji na afya njema. Afya njema haiji kinyonge kinyonge tu, lazima uwashirikishe watu. Unajenga kisaikolojia, unajenga usiende msikitini unaswali kinyonge. Mungu hapendi mtu mnyonge. Mungu hapendi mtu mnyonge.
Mungu hataki mtu mpumbavu bwana.
Kama unamwabudu Mwenyezi Mungu basi kuwa na amani.
Kweli.
Kwa hiyo ndio maana tunasema ili tupate afya njema, mimi pamoja na binadamu mwenzangu ambaye anaswali hapa lazima aswali katika mabusati safi.
Nikuulize wewe ambaye unatazama video hii sasa hivi, kama ni siku yako kuzaliwa, ni mwezi huu mtukufu Ramadhani, na maybe ni tarehe za mbele ambazo zinakuja, unategemea labda kutoa zawadi gani kwenye jamii, ama unategemea kusherehekea namna gani birthday yako ya kuzaliwa katika mwezi huu mtukufu Ramadhani? Je, unahisi unaweza ukasherehekea vipi katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Drop your comment hapo chini, alafu mimi baadaye nitakuja kuisoma, ila usisahau kusubscribe, kulike na comment.